Bwana, hii ni Nipashe Kitaa, na kama kawaida Nipashe Kitaa tunakupa habari za mtaani kwako, na leo tupo katika barabara inaitwa New Bagamoyo Road. Hii tumekutana na ajali ambayo imeweza kutokea Noah kuingia katika mtaro.
Sisi tulisimama pembeni pale, sasa tunataka tuelekee Mwenge, mara jamaa akaja akataka kuingia kwanza kushoto, ka drop. Kwa kuna gari moja inatoka hivi inatokezea barabara kubwa, jamaa akampigia taa huyu akasimama, akarudi reverse. Wakati wa kurudi reverse hapo tukamuona akachukua spidi kubwa tena, ikawa anaongea na nini na simu, mara akakata simu kaweka kwenye nini dashboard. Ikawa mimi kuna jamaa anamuongelesha tena, ile nageuka hivi naona gari inabinuka. Kwa hiyo sasa sijajua kama yeye mwenyewe alipiga breki ghafla, kwa sababu hata mchoro pale unavyoonyesha unaonyesha kwamba alipiga breki ghafla ndio gari ikamtoa. Lakini sijajua kilichompagawisha, kwa sababu hata spidi 30 alikuwa hana.
Mimi ndo nayeongoza magari hapo, umeona? Na mimi hapa nilimwona toka anakotokea, umeona? Na ndio maana nakwambiaje uzembe wake mwenyewe, yani toka alikotoka mimi nilikuwepo kule, kafika hapa kapishana magari vizuri kabisa na barabara nzima alikuwa yeye mwenyewe peke yake. Mimi nilikuwa nataka nimuongoze akifika kule aelekee wapi. Kafika hapa kapishana magari kila sehemu huku upande ule kule na upande huko vizuri kabisa. Alipofika hapa alikuwa anaangalia simu. Mimi nilikuwa namngoja tu kule. Kafika hapa karuka moja kwa moja pale kule kaingia kwenye mtaro moja kwa moja.
Unawapa tahadhari gani?
Mimi na hapa tahadhari tu, yani wao wekea mabarabarani, maana wanaweza wakapoteza familia zao, wakapoteza mali zao kama hivyo. Kwa hiyo hata labda asikubali kuendesha gari akiwa ana usingizi au amelewa, au asiendeshe gari akiwa nini anatumia simu. Kama anataka kutumia simu apaki gari nanilia pembeni, atumie simu yake then aendelee na safari yake iliyokuwa nayo.
Ni dereva ambaye atagundulika labda anachezea simu, unafikiri labda achukuliwe hatua gani?
Mimi kama mimi maono yangu nilikuwa nataka achukulie sheria kali. Kwa sababu anapochukulia sheria kali hata huyu mwingine ambaye atakuwa anamuona mwenzake amepewa nani adhabu kali, naye anaweza kapunguza hata ile simu, atakuwa hawana ubizi nao tena kwa kuchezea simu. Endapo atafika nyumbani kwake ni ruksa achezee, kwa sababu yuko nyumbani kwake na hata hawezi kugonga mtu wote, anakuwa yuko nyumbani kwake, sehemu kwake anachezea simu. Lakini barabarani kama hapa ni sehemu ambayo watu wanapita, ni sehemu ambayo jamii inapita, na kama jamii inapita, ndio maana nimetoa mfano, kama jamii inapita leo huko Bagamoyo umepigiwa simu, ndugu yako huko mjini amepata ajali, kamgonga nani, unakuja kuangalia chanzo ni nini, dereva alikuwa anachezea simu. Hata kama ungekuwa karibu ungempiga hata makofi.
Hivyo kama unavyoona hapo ndo inatolewa hapo katika huo mtaro. Na huyu hapo unamuona ndo dereva wa hii gari, unamuona hapo ambaye amebeba begi, huyo ndo dereva wa hiyo gari ambayo imepata ajali hapo. Kwa hiyo
Hii ilikuwa ni Nipashe Kitaa ambayo umeweza kuzungumzia, tumekusanyia kuhusiana na ajali ambayo zimetokea katika hii barabara inaitwa New Bagamoyo Road.